Ya nani ya Fred ndo imekuwa the most heartbreaking news yenye imepass through recently, because mimi ingekuwa kwa uwezo wangu kuchagua mtu mwenye, kama ni lazima mtu akufe, ingekuwa kwa uwezo wangu kuchagua mtu mwenye angekufa next, singechagua Fred juu man, sijui kama mnajua Fred in person. Fred ni mse ananga issue na mtu. Fred ananga shughuli na mse yoyote, ni kazi yake. Jina yenye anakuanga nayo kwa kila mtu ni bro. Fred ataita kila msee bro. Fred ukimkosea, kama Fred amekufa genuine, kifo genuine, tunasema ni sawa, God amempenda sana. But kama kuna mtu amehusika kwa kifo ya Fred, asiwahi kuwa na amani walai. Fred ni msee achokozangi msee. Fred ni msee focus kwa maisha yake, kitu ina make happy, kitu haimpei peace, anaondokea. So sioni haja yoyote, yani hiyo ni kitu inauma sana. Eriko manze, we are in together, kimoja manze, tuko pamoja.
When was your last encounter with Fred?
The last, it's been a while, honestly, it's been a while. Sikumbuki but imekuwa while because hata venye nilikuja last time sikukuwa na yeye, but Fred ni msee singewahi chagua ama singewahi choose kifo yake ikuwe very soon. Hata heri mtu mwingine because that guy is so nice yani, yeah.
You know, by the way, watu walikuwa wanasema ilikuwa accident, but some Kenyans still do not believe maybe ni accident ya kawaida. Unaweza sema yapi kuhusu about that? And have you talked to Eric maybe so far?
Nilimtumia tu message ya pole nikamwambia tuko pamoja, but mi ndo nimefika, siwezi ongelelea a lot about kifo yake, but hata tukianza ongelelea mingi kulikufa, yani kuhusu hiyo kifo, hatuwezi rudisha life ya Fred. Kitu ina matter ni life ya Fred. Kama inaweza rudi, we can fight, tuko ready. Mi hata niko ready sahi. Kama tunaweza fight life yake irudi, we can, but kama hatuwezi, acha tu tumuombee dua aende salama.
Yeah.
And Madina, I also saw Mungai Eve posting your work. Are you working with her currently ama ni support tu labda anafanya?
But it's a big support, yeah, I pay her, but not like ile yenye mtu anaweza what she's worth it. Yeah, let me say that, yeah, because mimi hata sidealingi na PA wake or anything.
Yes. Yes.
I just talk to her directly. Tuko in a good communication with her.
Yeah.
Though kudeal na yeye sometimes it's hard because she's busy, yeah?
Yes.
She's really busy.
Yeah.
Utafuatana na yeye kama uwezi unaweza give up, but she's nice.
Yeah.
She's my friend and she's just supporting me as a brother.
Yeah.
Although I'm giving her something, but not what she's worth.
Yeah.
Yeah, so I will call that support. It's a big support, yeah.
Ehe. Yes. Anyway, going back to your work, Madina, naona huwa una insist wa Kenya wanakoniwa sana, wanaambiwa wanataka kufanyiwa microshading and yet wanafanyiwa tattoo. Hebu elezea Wakenya difference because naona maybe kuna wengine walikuwa wanasema hawaoni difference.
Difference ni kubwa na siwezi anza, nikianza kueleza hapa difference ya microshading or microblading na tattoo, I don't think naweza maliza sahi. It's a lot of things. Nafaa kukuonyesha machine ni different, pigment ni different.
Yes.
Unajua kwa microshading ni pigment, kwa tattoo ni ink.
Yes.
So hizo vitu ni different, machine ni different.
Yeah.
Yani vitu zote hapo ni different.
Yeah.
Siwezi explain zote zikaisha sahi because hapa unajua ni interview tu ya kupita.
Yes.
But I'm going to get time and explain it.
Yes.
Kuna mniga wangu anani host kwa broadcast yake, anaitwa Mwafrika Iko Nini.
Ehe.
So hapo Iko Nini nita explain kila kitu, kila kitu about microshading, microblading na tattoo.
Utaenda uchimbe. Ehe, kabisa. Yes. Yes.
Ni tofauti sana.
Ehe.
Hiyo kitu imefanya nimestudy tattoo. We tulikuwa nayo nikitokanga classes za tattoo.
Nakumbuka.
Kwenda tu kujua nikiwa shule Russia niliambiwa difference ya microshading ya eyebrows, ya microshading na tattoo.
Yes.
But niliget ya, but sikuwahi get the main difference mpaka nikaamua kwenda kutake course ya tattoo nione difference ni gani.
Yes.
Actually nilipata the answer And I'm going to explain hiyo kwa Iko Nini Show.
Ehe.
Yeah.
Na maybe pia before nisahau, clients ambao wanaogopa wanasema, some of the microshading artists hawa consider hygiene, maybe the same instrument ametumia kwa huyu client ataenda kwa huko, na unajua iko na possibilities ya kuspread viruses. What are you doing to avoid that?
I'm buying enough equipment. Hiyo ni ukweli. Magonjwa unaweza pata diseases from microblading, from microshading, because they are using sharp objects. And first watu wengine wanafanya job haraka haraka kupata do. They hawa consider health ya client or anything. Na watu wengine pia they are not professionally trained. So msee atafanya kitu ye knowing anafanya, kumbe anahatarisha maisha ya msee. Juu ni tuna deal na needles, tuna deal na blades, tuna deal na ink, tuna deal na cups za ink. Mtu ana change needle after every client, ana change cup ya ink after every client. Hizo vitu unafaa kuconsider as a client. Ukienda, hakikisha huyo mtu anatoa needle kwa sachet ukiona, hakikisha huyo mtu anatoa cup ya ink ukiona mpya, na hiyo ink ikiisha atupe. Yani kila kitu yenye huyo mtu anatumia kwako, it has to be new. Yeah, but mimi niko na a lot of things natumianga. Kama ni cup, kila client na cup yake. Kama ni ink, kila client na drop yake ya ink. Kama ni needle, kama ni gloves, gloves pia mtu anafaa kuchange after every client. Kama ni wrapping paper, yani kila kitu inafaa kuwa mpya.
Na difference, yeah.
Yeah.
Okay.
And maybe my last question, looking back like 2 years ago, 3 years ago, do you think you've achieved what you wanted to achieve? Wewe kama eyebrows guru. Yeah.
Yeah, nimeachieve. Kitu tu moja sikuwahi achieve nikiwa kwa media. Media iliniwaste sana, by the way.
Aje.
I spent a lot of time in media wakiniambia tu wananipea exposure. Mungu anaona hizo mang'ombe, lakini sawa tu. But immediately nilidiscover kwamba nyota yangu haiko hapo. By the way, a lot of youths are wasting time in what they are not meant to be. A lot of youths hawataki vitu kama hizi zenye tunafanya. Mi nikitoka kwa media kwenda kuanza kukua nail tech and hairdresser, nililose a lot of friends wakaniambia, "Eh bro, umeenda kufanya vitu zenye watu hawajasoma, hizo ni vitu watu hawajasoma." But trust me, kwa hii field nimeachieve a lot, nimemeet a lot of people wenye nimekaa kwa table zenye sikuwa expect nitaika through this work. Table zenye nili expect nitakaa nikiwa kwa media, but sikukaa, na nimekuja kwa ganji yenye nili expect nitashika kwa media sikushika. Sahii nimeshika kwa hii job. So na grow every day. Siwezi sema nimefika penye nafaa kukua, but I thank God for where I am right now. Yeah.
Ehe. My second last questions before tufunge, will you attend the burial of the late brother of Eric?
Inshallah. That's what I can say, inshallah.
Utafika huko.
Yeah.
Aha. Anyway, tukimalizia, clients wako wamekungoja, it's been a month or sijui imekuwa how long?
Yes. No, 2 months, yeah.
2 months, yeah. Clients wamekungoja, kindly waambie wanabook aje, social media wanakupata wapi, namba wanapiga gani, hizo zote.
Madina Beauty Solutions everywhere, TikTok, Facebook, Instagram.
Yes.
There's a number there you can inbox hapo kwa TikTok, kwa Instagram, na bado kuna namba hapo unaweza inbox, utatumiwa price list, utatumiwa location na details zote.
Classes bado ziko?
Classes ziko, but si kwa beginners, kwa watu wenye wako kwa industry already na wanataka ku up game yao ama wanataka skills za kuachieve what they want to achieve ama the real thing.
Okay.
So naweza funza hiyo, but fresh class I don't think I have enough time because it need at least 2 good weeks.
Okay.
Yeah, so for now nitakuwa tu na offer services kwa watu wenye wako already in field. Nitaita masterclass ama kitu
I think masterclass.
Masterclass, yeah.
kama hiyo.
Yes.
Kama unataka ku up game yako, una feel like you need some secrets about semi permanent makeup, hiyo niko open, you can just call me.
Yes.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Thank you so much. Karibu Kenya.
Asanteni sana.
Yeah.
Wacha ni hope mutanidakua time hii. Hamutanichomea. Asanteni sana.
Tutapost. Asante Madina.